Tumekuwa na kikao kizuri sana hapa ambacho tumekutana na wataalamu washauri juu ya magonjwa ya kichocho na minyoo ya tumbo. Lengo letu kubwa ni kuchukua ushauri baada ya kugawa dawa za kichocho pamoja na minyoo ya tumbo kwa takribani miaka 15 ili kuweza kupata uelekeo wa jinsi ya kuendelea kutoa dawa hizi katika maeneo ambayo tumefanya tathmini na kuona maambukizi yamepungua na yale maeneo ambayo maambukizi yako kiwango cha kati na maeneo ambayo bado maambukizi yako juu, lakini pia kuweka mikakati mbalimbali itakayoambatana na ugawaji wa dawa, na maeneo ambayo tunasitisha kutoa dawa basi tujue kwamba ni mikakati gani tutakayoifanya, kama masuala ya maji, masuala kuendelea kutoa elimu na masuala ya kuendelea kutoa hizo kinga tiba kwa makundi mengine maalum kama watu wazima, watoto wadogo na wale wanaofanya kazi kwenye mazingira ambayo yana maambukizo kama wavuvi, kama maeneo wanayolima mpunga kwenye irrigation schemes. Kwa hiyo ni kikao kizuri kabisa ambacho tumetoka na maazimio ambayo tutayafanyia kazi ili kuanza kutekeleza mikakati ambayo programu ijiwekea, na baada ya kupata ridhaa ya wataalamu na wadau hawa wakiwepo wa Shirika la Afya Duniani, basi tutakwenda kutekeleza mikakati hiyo na kuweza kuona matokeo mazuri katika taifa letu la Tanzania. Tunaomba tu halmashauri ziambatane na sisi katika utekelezaji wa kazi hizi, lakini kikubwa tunatamani halmashauri zianze kujiwekea mipango mikakati, ikiwa ni pamoja na kutenga rasilimali za kufanikisha zoezi hili la kuweza kutokomeza magonjwa ya kichocho pamoja na minyoo ya tumbo.